Haya, hata kama tunawekewa hizi sheria ama hizi taratibu zinazowekwa, sisi watu wa bodaboda nawahimiza sisi wote mahali popote ulipo Kenya hii, na waomba tu tuzichukue na kwa njia ile positive. Tusije tukafikiria ati ni kufinyiliwa tunafinyiliwa. Tuchukue hiyo taratibu na njia positive, na tutaona tutaenda vizuri.
Ile nidhamu ndio ninawahisi sana sana waendeshaji wa bodaboda watimize nidhamu, kwa sababu wanatusaidia kwa njia mingi wakiwa huku mashinani, kuingiza watu kwao manyumbani, lakini tunataka watimize nidhamu. Na ningeuliza serikali, badala ya kuwakimbiza wakuje huku mashinani wafanye training kama vile tumekuja hapa na watu wa NTSA, wawafanyie training, wajue zile vitu zinastahili kukua, badala ya kama hii wiki wanajificha kwao manyumbani, na tutakuwa na shida kubwa ya uhalifu, kwa sababu wasipofanya kazi wapate riziki yao, tutakuwa na challenge ya uhalifu. Kwa hivyo ndivyo ninauliza tu serikali iwajibike na ifanye training, na sisi tunajua hao watu wakishikana pamoja watatimiza nidhamu ile inastahili.